Chochote kilichokuja wewe katika Qur'ani ukiamini ni kutoka kwa Mungu. Huwezi kusema aya hii hapana, hii siikubali, nyingine zote nazikubali, lakini aya hii moja sikubali. Umetoka kwenye Uislamu. Bali ukija kukataa harfu tu moja, hii mimi siikubali kwamba inatoka kwa Mungu, wacha aya, harfu tu, umetoka kwenye Uislamu. Lakini ikija ukawa umetawaliwa na matamanio ya nafsi yako, ukaona baadhi ya ahkam ni ngumu, nyingine ni nyepesi, zilizokuwa ngumu ukasema hii naswasi, hii sio ya Mungu, iliyokuwa ya Mungu ni hii ambayo kama inaiweza, pia umetoka kwenye Uislamu. Utakiwi kufarikisha katika ahkam zilizoshuka kwenye Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, je, mnaamini baadhi ya kitabu na mnakataa baadhi yake? Fama jazau man yaf'alu dhalika minkum, na haikuwa malipo ya yule ambaye kwamba anafanya hilo katika nyinyi, illa khizyun fil hayati dunya. Na kwanza ataanza kupata fedheha katika maisha haya ya dunia, kabla ya akhera utaanza kupata fedheha hapa hapa duniani. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab, na siku ya kiyama watapelekwa katika adhabu iliyokuwa kali kabisa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kusahau yale mnayoyafanya.